PUTIN, tunapigana kwa ajili yetu, hawataki tuwepo. Koti la babu halikosi ugoro, wagumu ndio wanadumu siku zote. Baada ya vita vya pili vya dunia kuisha mwaka 1945, Marekani alitoa dola bilioni 16 kwa ajili ya kukwamua uchumi wa Ulaya ambao ulikuwa unakufa kutokana na kichapo cha Adolf Hitler na Adolf Eichmann. Itakumbukwa kwenye kipindi chote cha vita vya pili vya dunia, Marekani alitumia kama bilioni 13 kuzisaidia nchi za Ulaya kuhakikisha wanamuondoa mbabe wa kivita, lakini kwa muda wa miezi mitatu pekee Marekani ametumia bilioni 30 dola za Kimarekani katika kuisaidia Ukraine. Ni bilioni 100. Ni pesa nyingi kuwahi kutumika katika historia ya Marekani. Wakati huo ifahamike ya kwamba dua la kuku alimpati mwewe. Uharibifu ambao umetokea ndani ya Ukraine unagharimu dola za Kimarekani bilioni 800, na mpaka sasa Ukraine amepokea muamala wa dola za Kimarekani bilioni 100, huku Marekani na Uingereza wakiwa mstari wa mbele kabisa katika kutoa msaada wa kivita, na hatua hiyo imepongezwa na Zelensky mwenyewe. Wanataka kuigawa Urusi kama walivyofanya hivyo kwa Yugoslavia. Wanataka kuangusha Urusi, hawataki Urusi tena. Na hayo ni maneno ya Vladimir PUTIN ambayo pia aliwahi kutamka mwaka 2014 baada ya kulikomboa jimbo la Crimea. Bado kuna mapambano makali yanaendelea ndani ya Ukraine. Kwenye viunga vya Ukraine kuna wanawake wamesikika wakisema ya kwamba waume zao wamepelekwa kwenye front line kupigana vita wakati walikuwa hawajajiandaa kivita. Ndiyo maana wanasema ya kwamba adui yako wa leo anaweza kuwa rafiki yako wa kesho. Lakini ifahamike tu ya kwamba rafiki yako ndiyo adui yako wa baadaye. Mataifa ambayo yanapambana na Urusi ndiyo hawa ambao walimuomba Urusi kusaidia kuondolewa madarakani kwa Adolf Alois. Mgogoro wa Urusi na Ukraine ni matokeo ya Ukraine kuvunja mkataba wa mwaka 1991 na mwaka 1997 wa Partition Treaty, mkataba ambao viongozi wa Ukraine wamekuwa wakiuvunja mara kwa mara wa kutumika vibaya na mataifa ya Magharibi. Hakuna namna, acha vita viamue vyenyewe na hakimu wa kweli ni muda. Mnamo tarehe 9 mwezi wa 5 mwaka 2022 kulifanyika sherehe ndani ya viunga vya Moscow na wanajeshi zaidi ya 11,000 kutoka vitengo tofauti tofauti walifanya paredi ya kufa mtu, huku nyuso za Warusi wengi zikionekana kuwa za kizalendo zaidi na zenye furaha zaidi. Vladimir PUTIN alionekana mwenye bashasha na utulivu mkubwa katika kutembea kwake, huku akipungia mkono wa Rusi aliposhika kipaza. Mtata Vladimir PUTIN hakuwa na mengi sana ya kueleza, japo aliongea machache yenye kugusa na lawama nyingi kwenda kwa umoja wa kujihami wa NATO, huku akidai ya kwamba NATO anataka kuivamia Urusi. Katika hotuba ya Vladimir PUTIN siku ya maadhimisho ya siku ya ushindi, alisema nchi za magharibi hazikutaka kusikiliza Urusi na walikuwa na mipango yao mingine dhidi ya Urusi. Kauli ya Vladimir PUTIN inanikumbusha kauli ya waandamanaji ndani ya Verona waliodai ya kwamba NATO is a killer. Akizungumza katika uwanja wa Red Square mjini Moscow, alisema nchi za magharibi zinajitayarisha kwa ajili ya uvamizi wa ardhi yetu, ikiwa ni pamoja na Crimea. Hotuba yake ambayo haikuwa ndefu ilianza kwa kuwapongeza wapiganaji wa Urusi kwa kujitoa kwao kwa ajili ya nchi hiyo, hususan katika vita vya pili vya dunia vya mwaka 1945. Gwaridi na magari na vifaru mbalimbali vilipita katika kuadhimisha siku hiyo muhimu katika historia ya ulimwengu, na Vladimir PUTIN aliwapongeza wote, hata wale ambao hawakuwepo katika viunga vya Moscow, ila kama walishiriki kuondoa utawala wa Nazi, basi aliwapongeza, na mwamba hakuwa na mengi sana ya kuongea. Rais wa Urusi Vladimir PUTIN amethibitisha kuwepo kwa mvutano na mataifa mengine ya Ulaya pamoja na NATO katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita. Akizungumza kwenye sherehe za siku ya ushindi, PUTIN anasema Urusi iliitaka Ulaya kutafuta maelewano ya haki, lakini hawakutaka kusikia. Na anasema walikuwa wakitayarisha operesheni ya kutoa adhabu huko Donbas, mashariki mwa Ukraine, ambapo amesema operesheni za Urusi sasa zimejielekeza huko. Huko Kiev walikuwa wakisema wanaweza kupata silaha za nyuklia, Na NATO ilianza kuchunguza maeneo yaliyo karibu na sisi, na hiyo ikawa tishio la wazi kwa nchi yetu na kwa mipaka yetu. Kila kitu kilikuwa kinatuambia kwamba kuna haja ya kupigana. Amewaambia wapiganaji wa Urusi wakati wa gwaride katika uwanja wa Red Square mjini Moscow kwamba kwa sasa wanapigania kwa ajili ya usalama wa Urusi. Siku ya ushindi inaadhimisha ushindi wa Umoja wa Kisovieti dhidi ya Ujerumani ya Wanazi katika vita vya pili vya dunia mwaka 1945. Mstari huu unaonyesha maeneo mawili ya kimkakati ambayo yako mashariki zaidi za peninsula ya Ulaya Magharibi. Kwa lugha nyingine, huu ndio mpaka wa kimkakati wa majini kati ya Ulaya Magharibi na Urusi. Sasa nimesema Russia hawezi kutegemea Arctic Ocean kaskazini mwa nchi yake kwa shughuli za kijeshi au biashara kutokana na hali mbaya ya hewa ya eneo hilo kufanya kuwa limeganda barafu muda mwingi wa mwaka. Yako maeneo matatu muhimu ambayo Russia anaweza kuyatumia kimkakati kupata access ya bahari. Eneo la kwanza, Russia anaweza kutumia Black Sea, ndio eneo nimeandika alama B kwenye ramani. Hasara ya Black Sea ni kwamba eneo lake kubwa la majini liko chini ya Ukraine, na hata maeneo ya pwani ya Black Sea ambayo ni ideal kwa kuweka bandari kubwa yako kwenye pwani ya Ukraine. Hasara ya Black Sea ni kwamba eneo lake kubwa la majini liko chini ya Ukraine na hata maeneo ya pwani ya Black Sea. Kwa hiyo Ukraine wanaweza muda wowote kumnyima access Russia kufanya shughuli za kijeshi au kiuchumi majini. Chaguo la pili alilonalo ni kutumia eneo la St. Petersburg linalogusa bahari. Kwenye ramani nimeweka alama A ili aweze kupata njia kupitia njia ya majini ya Denmark. Hasara ni kwamba hii passageway Denmark ana uwezo wa kublock hii njia sababu iko ndani ya mpaka wake wa majini. Chaguo la tatu, anaweza kutumia mkondo mdogo wa bahari ulioko kusini mashariki mwa Russia unaitwa Bosporus. Hasara ni kwamba huu mkondo unakuwa controlled na Uturuki kwa sababu uko ndani ya mpaka wake wa majini. Kwa hiyo Russia kijiografia imekaa vibaya kwa upande wa baharini. Kwa mkakati wa majini kuweza kujidhatiti kijeshi na kibiashara, kwamba access yao ya bahari kuu inategemea nchi za Ulaya Magharibi, suala ambalo ni baya mno na hasara kubwa kwa taifa kubwa kama hilo. Nadhani sasa tumeelewana vyema kile nilichosema kwamba licha ya nchi hii kuwa na eneo kubwa la pwani upande wa kaskazini mwa nchi yao, lakini kimkakati kwa majini nchi hii ina hasara kubwa na ni kama vile iko land locked. Sasa kunapokuwa na changamoto kubwa namna hii ya taifa kubwa kama hili kuwa na hasara ya namna hii kijiografia, nini suluhisho? Wanawezaje kujiimarisha kiusalama kwa kutengeneza navi imara? Wanawezaje kuweka mazingira ya kutumia bahari kwa shughuli za kibiashara? Ndipo hapo inakuja Partition Treaty, ule mkataba ambao nikasema kwamba Yushchenko aliahidi kuuvunja endapo atachaguliwa kuwa rais wa Ukraine. Sasa tuendelee tena tokea hapo. Itaendelea. Imeandaliwa na Mpoki Buya Kamina Mwanagasia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.